Wasio kasema mnapiga piga maneno, kabumbu inaendelea. Taweza kucontrol. Idi Selemani jaribu kuingia, good tackle kutoka kwa Jafar. Kona fupi wanaanza yena Kipagwile, Idi Selemani, Idi Nado, kuna nafasi, weka cross ndani. Oh, bao la kwanza, offside, offside kwa mujibu wa line 1. Hiyo hapo
Hii ndio ilikuwa nafasi ambayo imetengenezwa na Idi Kipagwile, akacheza katika upande Idi Nado akiwa peke yake. Ukiangalia hakukuwa na offside. Mwamuzi alipepesa macho, maana alipotoka Abdallah Heli mpaka mpira unatoka kwenye mguu wa Idi Selemani Nado hakuwa kwenye nafasi ya kuotea, ila aliyekuwa kwenye nafasi ya kuotea alikuwa ni Never Tigere ambaye hajajihusisha kabisa na mchezo wenyewe husika. Faida hiyo ya picha marejeo tunapata hapo, na unaona kabisa, kwangu mimi ilikuwa ni clear goal.
anampa mwili pale Jafari, weka cross ndani kule, kuna mtu kwenye nafasi. Mudathir Yahya kwa utulivu mkubwa kama maji ya mtungi, no papara. Wanaamua kuondoka sasa. Kipagwile Njeko, oh, anataka kuuza msikiti pale. David Molinga, msikiti uliuzwa au kanisa pale, namna gani? Idi Kipagwile pata ng'ombe Papa Mobimba, hiyo hapo
Back pass ambayo ameipiga Idi Kipagwile, akili yake David Molinga ilikuwa makini kuvizia kile, lakini hakuangalia goalkeeper amekaa wapi.
paka paka rangi pale, lakini mawasiliano akawa hafifu yeye na Ditram. Kosa lile Patrick Sibomana cheza goalkeeper, kuna kosa lilifanyika, Patrick akaingia, goalkeeper ameokoa.
Oscar Masai back pass hakuweza kumtazama kipa, ameweza kusave vizuri kabisa Benedict Haule, lakini unaweza ukamsifu pia
Patrick Sibomana atafanya nini? Chapenyezea katika nafasi David Ndama Molinga, unasema nyanyuka, kabumbi ichezwe. Hari sasa ambia hakukuwa na foul.
David Molinga, na hii ni makosa ambayo alikuwa analalamika. Angalia wakati anaingia, Wadada alikosa mpira, mguu wake wa pili ukaja wakati anautoa na Molinga ameutoa. Sasa ukiangalia kama kulikuwa na mgusano ama kukosa mgusano kwao, lakini tafsiri ya mwamuzi kwamba hakuna makosa ambayo ulifanyiwa mbele,
Naldo Daphne Idi Selemani, Idi Nado ni offside kwa mujibu wa line 2. Mbaraka ule bali offside mara ya pili sasa Azam anafunga goli, lakini mwamuzi asema ni offside.
na ni dakika za mapema. Idi alikuwa anaingia kwenye nafasi kwa anajaribu kuondoka ile mapema. Mudathir Yahya anatoa pasi, muangalie Kelvin Yondan alikuwa kwenye nafasi pia bado ya kuweza kudhibiti lile, kosa umakini unaendelea, lakini pasi zile za mwisho mpaka zinatoka.
Sasa ni Andrew Simchimba ataichimbia wapi? Idi Nado penyeza pasi kwa Nicholas Wakile Wadada, mwamuzi asemaje? Twende. Mwamuzi kapeta hiyo. Kauma kang'ata filimbi ya risasi.
Nicholas Wakilo Wadada anamwambia nimepigwa, stuck from behind. Ni madhambi ndani ya penalty box, ilipaswa kuwa penalty kwa alichokifanya Jafari. Amelala tako, ameshindwa kucheza mpira, amecheza miguu ya Nicholas Wakilo Wadada.
Yanga 0
Na hii ndio nafasi ambayo
Azam 0 pia nafasi hiyo.
alikuwa anaingia na alimfanyia madhambi ya kucheza mpira Jafari Mohamed, cheza miguu ya Nicholas Wakilo Wadada, lakini
Teddy Juma Makap, Deus Kaseke atatupa kete wapi? Kavuta ndefu sana Kaseke na ameshachukua Andrew Simchimba. Shabani Idi Chilunda anapambana.
alikuwa anaenda David Deus Kaseke. La, matumizi ya nguvu yaliyotumika hapa, tafsiri yake ya moja kwa moja ni madhambi, lakini mwamuzi akameza kipenga kile. Deus akigugumia mbele, akiugulia kumwagia maji maeneo ya goti, barafu ni kwamba zime
Ile tukio ukiliangalia kwa haraka haraka Unaweza kudhani kama ilikuwa ni offside, lakini ukiangalia mtu ambaye alikuwa yuko offside ni mtu ambaye akwenda kuhusika na movement ya mpira. Yule ambaye anakwenda kupiga kichwa alikuwa yuko nyuma ya beki wa Yanga ambaye ni Jafari Mohamed.
Abdallah Heri.
Kwa hiyo kimsingi lile litakuwa liwe ni goli kwa sababu ametoka kwenye eneo ambalo alikuwa haipo kwenye offside. Watu ambao walikuwa wako offside wote hawakuhusika kwenye mpira. Kwa hiyo nafikiri line 1 pengine kutokana labda na distance na nini alichanganya na kuona kama labda ilikuwa ni offside, na mwamuzi wakati aliangalia jinsi gani ambavyo namba moja huko lazima alivyomsaidia. Lakini kimsingi itakiwa liwe ni goli kwa sababu kabla hajapiga mpira ukimwangalia Jafari anapiga mpira bado yuko ndani kule, anakuja na anainua macho anapiga, bado Jafari yupo, na wakati anarudi nendo alikuwa anatoka.
Hili hapa hili wakati wa upigaji, of course, hili lilikuwa
Kwa hiyo nafikiri itakiwa liwe ni clear goal kwa mujibu wa marudio ya picha.
Lakini matukio ambayo baada ya kwa kichwani mwangu mimi ningependa ambayo mwanze nayo ni matukio ya penalty. Kuna matukio ambayo yalikuwa yanaashiria penalty kwa upande wa Azam na kwa upande wa Yanga. Yanga kipindi cha kwanza, Azam kipindi cha pili. Je, matukio hayo yalikuwa kweli yanahusika na penalty hizo au ni macho ya wengi ambayo yalikuwa yanaona na ushabiki tu kuweza kusema kwamba ile ni penalty, lakini haikuwa hivyo?
Kwanza ukiangalia kwa mfano kwa upande wa Yanga ndo walianza kipindi cha kwanza, ilikuwa ni movement ambayo ilitengenezwa kwenye upande wa kushoto, na ukiangalia jinsi ambavyo Molinga alikuwa amfanya ile movement, kimsingi kweli ilikuwa ni penalty kwa sababu Molinga alivyokuwa anaingia kwenye eneo la 18, mlinzi wa Azam alipeleka mguu wa kwanza akaukosa, mguu wa pili akainua, ambao ukaenda kumgonga Molinga akiwa tayari ameingia kwenye eneo la 18, na pengine itakiwa mwamuzi aweze kuamua liwe ni pigo kubwa, lakini kwa sababu ndio tushazungumza, inakuwa ni mechi kubwa, inakuwa ina pressure ndani na nje, kwa maana hata waamuzi, pengine mwamuzi hata line 1 au 2 walishindwa kuona, lakini kimsingi itakiwa iwe ni penalty na Yanga wangeweza kuitumia pengine kuweza kupata bao. Kweli ilikuwa ni clear penalty, lakini waamuzi hawakuweza kuliona. Lakini pia ukiangalia haikuishia hapo tu, hata ukija kwenye ile ambayo itakiwa wapewe Azam, ukiangalia hapa ilikuwa ni kipindi cha pili, unaweza ukaona ambapo jinsi ilikuwa imekuwa ule mpira kipindi cha pili Azam nao walitakiwa wapate penalty. Ni movement ambayo ilikuwa imeanzia kwenye upande wa kulia, unaweza ukaona hapa moja kwa moja ukiplay mpira ulikuwa umetokea upande wa kulia ambako pengine Azam walitakiwa waweze kuzawadiwa iweze kuwa penalty, kwa sababu ukiangalia Jafari aliingia moja kwa moja na akaenda akacheza faulo kwenye eneo la hatari, na itakiwa mwamuzi aweze kutoa penalty, lakini kwa bahati mbaya mwamuzi akashindwa kutoa penalty na kuamini kwamba ulikuwa ni mpira ambao pengine alikuwa ameukosa. Kwa hiyo na yenyewe itakiwa iliweze kuwa ni kosa ambalo Azam wangeweza kuzawadiwa penalty. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Yanga wao walitakiwa wapate kipindi cha kwanza, lakini pia kwa upande wa Azam kipindi cha pili na wenyewe pia walitakiwa wapate penalty. Kwa hiyo mwisho wa siku yanakuwa ni maamuzi ambayo yanategemeana na muamuzi wa katikati akisaidiana na waamuzi wake pembeni kuweza kuona either walikuwa wapo kwenye engo sahihi au pengine tafsiri yao wao ilikuwa ni tofauti na kile ambacho tunakuwa tunakizungumza. Lakini ukiangalia ilikuwa imeshakaa.
Katika pale bado kuna tukio lingine. Nasema kwamba tutamaliza matukio kwanza alafu twende. Azam walifunga goli na likakataliwa kwa minajili ya kwamba ni offside. Tulizungumza wakati wa mapumziko. Sasa michoro imerudi. Goli hili lilikuwa halali au refari na mshika kibendera walikuwa halali hapo?
Ukiangalia mpira uliopigwa na unaangalia mtu aliyokwenda kwanza, offside huwa inatafsiriwa wakati mpira unatoka mguuni kwa mchezaji, wewe uko katika eneo gani? Sasa ukiangalia kwa mstari uliopo, hapana shaka wala hakukuwa na mchezaji wa Azam yeyote. Of course walikuwa tayari wameondoka, lakini huyu ambaye alikuwa anakwenda kucheza ule mpira, ambaye alikuwa anakwenda kucheza, kwa sababu mtu wa mwisho alikuwa ni huyu hapa ambaye namba 1, ndio mtu wa mwisho ni Jafari, ndio alikuwa namba 1.
Jafari.
Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye yuko nyuma ya Jafari ndio kama angeingilia mchezo, kwa mfano kama huyu hapa, kama angeuingilia mchezo huo, maana ni kwamba ingekuwa offside.
Nje.
Lakini angalia jinsi mpira ulivyopigwa na ukaelekea, aliocheza mtu alikuwa ni katika alikuwa ni sahihi kucheza, kwa sababu by the time mpira unapigwa hakuwa katika offside position.
Kuna offside nyingine ilitokea hapa katika mchezo.
Yes.
Na offside hiyo nayo pia imetoa gumzo kwamba ilikuwa ni ya namna gani, nini tukio ambalo lilijitokeza.
Ukiangalia mpira ule pale uliopigwa,
Hii ni kipindi cha kwanza samani, bado tukio la kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza zilikuwa yaani yametokea matukio mawili ambayo yote kimsingi ukiangalia mpira ulikuwa umekuja wakati mpira unapigwa na mchezaji wa Azam, mchezaji ambaye alikuwa anakudhaniwa yuko offside alikuwa hayuko offside.
Mpaka anakuja na anapokea mpira, lakini mwamuzi wa pembeni akanyosha kwa ilikuwa tukio la offside, lakini kimsingi haikuwa offside.
Hiyo haikuwa.
Na yenyewe itakiwa mpira uweze kuendelea na Azam uweze kuendelea na kuweza kufanya shambulizi lao.
Uendelee.
Ali, ni nini ambacho kisababisha hapo kionekane kwamba hii sio offside? Kwa nini mnatuambia kwamba hiyo sio offside?
Sio offside kwa sababu wakati pasi inapigwa huyo mchezaji ambaye alipigiwa filimbi kwamba offside position hakuwa katika offside position. Ngoja uangalie tafsiri. Wakati huo mpira unapigwa, kipindi hichi mpira unapigwa, muangalie huyo mchezaji alikuwa yupo eneo gani. Eneo alilokuwepo lilikuwa ni eneo ambalo yuko onside. Unamwona hapa yupo katika eneo ambalo yuko onside kwa sababu walinzi wa Yanga wapo katika eneo ambalo linamfanya yeye asiwe walinzi wa Yanga wawili. Unamwona kuna mlinzi huyo hapo na kuna mlinzi mwingine huyo hapo. Kwa hiyo katika eneo hilo wala hakuwa offside. Kwa hiyo ukiangalia wakati mpira unapigwa, wakati mpira umekuwa released, umetoka mguuni kwa kiungo, unakwenda kwake kule, alikuwa katika onside position. Kwa hiyo by the time mpira unafika inaamuliwa kwamba alikuwa katika offside position, haikuwa sahihi kwa sababu wakati mpira unakuwa released, yeye alikuwa yupo onside kwa sababu alikuwa mbele yake kulikuwa kuna walinzi wawili kwa hiyo kulikuwa na walinzi wawili pamoja na goalkeeper, kwa sababu siku zote inatakiwa ukipewa mpira lazima kuwe na watu wawili mbele yako.
Onside.
Bila lazima, sio lazima goalkeeper, hata kama goalkeeper awe ametoka, lakini kuwe na walinzi wawili. Yani mmoja tuna assume kama goalkeeper, lakini pia na mwingine second.
Okay.
Kwa hiyo kwa hapa alipokuwa alikuwa nao walinzi wawili pamoja na goalkeeper. Kwa hiyo ni tukio ambalo
Kwa hiyo mwamuzi alisaidia kuua shambulizi. Maana yeye alikuwa goli.
of course, kwa sababu kama wangeendelea
Kwa hiyo aliua shambulizi. Kwa hiyo kama Azam angeweza kuendelea, pengine ongeza kupata goli.
Aya, najua kipindi cha pili kuna goli nimeliona. Kuna goli nimeliona. Yaani mimi hata kabla mjaizungumza mimi niliona goli, lakini nikaambiwa kwamba ni offside. Mimi nilikuwa sahihi na hao wanaofikiria hivyo, au tulikuwa hatuko sahihi kuhusiana na tukio la goli ambalo lilifungwa na Azam kipindi cha pili na mwamuzi akasema ni offside?
Tutazungumzia ilikuwa ni
Hii hapo ni question ya cha pili eh?
tutazungumzia hii tukio, ngoja replay viangalie jinsi ilivyokuwa ule mpira jinsi ilivyokuwa.
Kwanza play kwanza.
Unaona wakati Azam anafanya mashambulizi, Azam anafanya mashambulizi sasa ukiangalia hapo tukisimamisha hapo, hapana shaka wakati ile pasi inapigwa, wakati pasi inatoka mguuni, aliyekuwa amepewa pasi wala hakuwa katika offside position kwa sababu kulikuwa kuna walinzi wa Yanga, na sio wawili, walinzi watatu ambao walikuwa wako sawa sawa naye.
Movement itatengeneza movement inakuja, anakuja. Hapo wakati inapigwa inatoka mguuni kwa mshambulizi wawili. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hapo baada ya ile pasi kupigwa, ngojea, baada ya ile pasi kupigwa alikwenda ikapiga. Kwa hiyo this one it was not offside, itakiwa iwe goli.